Yaani leo nimependeza na kilemba changu, afu pambe tu, siogopi wala sijali. Afu sina hata habari, atakana sijapendeza atajijua mwenye shauri yake. Sasa twende kwa huyu Zuchu. Hivi huyu dada haoni aibu eh? Mbona king'ang'anizi hivi? Huyu ana kwao. Si ana kwao huyu eh? Lakini mbona anapenda kuzalilika namna hii? Yaani kama mimi na roho yangu ninavyojijua, roho yangu mimi ndogo, siwezi. Yaani mimi ningekuwa Zuchu saizi nishaondoka zamani tu eh? Bwana anakwambia mambo kibao anamfanyia, lakini mtoto wa kike bado yupo anang'ang'ana mpaka sasa hivi kapewa jina la king'ang'anizi. Tanasha katoka zake huko nakwambia kaja. Kufika pale nakwambia unaambiwa basi tena yeye ndo kawa mama mwenye nyumba ghafla Tanasha. Kisa nini? Kisa kazaa, kuzaa huko kazaa kitu gani? Kuzaa huko kazaa dunia, kazaa kijiji, sikazaa mtoto mmoja. Vipi kuja kuingilia ubala watu, ubala watu wenyewe lilikuwa huba hulu. Hapana. Basi unaambiwa kufika pale akaanza kujitawala, yeye ndo mama mwenye nyumba. Anaingia anatoka. Anaingia anatoka, nyumba nzima ya kwake. Anaingia kila sehemu. Chumbani mama kwa Nasibu yupo, mama uani yupo, sebleni yupo, jikoni yupo, kote anatawala yeye. Alafu alipokuwa mjanja, anajua kabisa mkwewe ni anapenda hela. Mkwewe nakwambia akiona hela anatatalika, umwambii kitu. Bibi yule kaamua amfanyie surprise, nakwambia hivyo vijizawadi mama, vijicheni, eti vijicheni, mbea huu, vijizawadi mama, kamletea vijihela mama, kamletea viji nini nakwambia, basi pambe tu mkwe nakwambia kwa changanyikiwa, akaona mkwe si ndo huyu eh? Kwanza katuzalia mtoto, pili vizawadi kama hivi ndo mambo yangu ninayoyapenda eh? Nakwambia haya, ushaleta vijizawadi vyako ushamleta mtoto, si umwache? Si umwache mtoto, si uondoke? Mwache mtoto, ondoka. Birthday atafanya mtoto na familia yake na bibi zake na watu wote. Vipi unang'ang'ania hapo hapo eh? Si kwamba umekuja kuharibu ubala watu. Dada jikaze, sio kwa ubaya. Koko kwenu kote huko umetembea we, umenengeneka we, umekosa kabisa wachumba, ukaona urudi kwa huku kuja kuharibu ubala watu la Mzanzibari. Mzanzibari naye katulia, msimuone vile nyie, niwaambieni kitu, msimuone vile yule akili kichwani mwake. Yule kuna vitu tayari vinasikia, yani yule akili kichwani mwake. Yani vile mnavyoona sijui kaja yule anamwangalia tu kamleta mtoto anajishaua yeye ndo yeye, sijui makeki sijui nini, pale ni anamzoom tu. Yani anamzoom tu vya kutosha. Kitoka pale anapanda boti yake moja. Kifika huko anaenda anafanya mandingo yake, anafanya madawa yake, anachoma. Ai, akipanda kwenye stage wanasema eti nimekuloga. Ni kweli, ila inahusu nini? Inatuhusu nini vipi? Kweli. Kumloga umemloga kweli kaka yetu. Ndio maana kaganda, abanduki, kang'ang'ana, kang'ang'ania, kafikwa. Kafikwa. Haelewi kaka. Kaka asikila mwazina wala mnadiswala. Alafu sasa cha ajabu sio type yake. Type za kaka zote zilizopita ni za kwenda. Lakini unaambiwa kwa Mzanzibari asikia tayari kupika, anapikiwa visheti, anapikiwa viandazi mama, anapikiwa vinini vile vikababu si vidubwana gani vile ambavyo vinaitwaje mama. Basi kaka elewi, masikio sikio limemsimama hili kaupa wagengeni. Hata ambiwe nini asikii. Wifi kaimba wewe hadi kachoka. Mkwe kaimba wewe mpaka kachoka, ameona jamani tumwache. Atakapochoka mwenyewe, atakaposhindwa basi. Hii ndo jalajalalu yake alojaliwa, tumwacheni nayo, maana mtoto wa Kizanzibari kakaza haelewi. Yaani haelewi somo. Basi unaambiwa kufika pale mle ndani, yule kutoka huko Mama Junior, Mama Nasibu, mama nani sijui mama mtoto wake anaitwaje Kwale, huyu mtoto wake alifanana na Mwijaku, Tanasha mwanae kafanana na Mwijaku. Basi unaambiwa anajifanya yeye ndo yeye, anaona top town. Bwana akaambia subiri nitakucheza msondo. Kamcheza kweli msondo. Alipomaliza ile jambo la keki, kukata keki, elele kajifanya ukaribu naye mpaka umaliza keki, umaliza manini kukata keki. Bwana huyo kaondoka kaenda kwa Mzanzibari wake. Oh, mimi nawahi kwenye show. Na show Iringa nawahi kwenye show. Kumbe sio show. Mzanzibari kapiga simu moja tukamwambia, so umesema keki, basi ikikatwa hiyo keki, ikimalizika hiyo keki, jambo la keki likiisha nakutaka nikuone haraka Iringa. Chap bwana, chap kama upepo, simu hii moja. Zuchu raha nyie. Kwa kweli utupeleke ulipoenda.
Utupeleke. Sio kaka yetu kwa kumshika hivyo, sio kwa kumkanyaga kumsinya sinya hivyo. Utupeleke ulipoenda kwa kweli. Basi unaambiwa akatoka zake pale shamba Kailinga. Kufika kule, hiyo keki gani? Keki hiyo keki gani mpaka atoke huko na mtoto alipotoka aje ya hea anakwambia, Aje ya hea. Sitaki kuitwa, niacheni. Naongea na watu wangu wa YouTube, nyi vipi? Aje ya hea anakwambia na mtoto eti keki. Keki hiyo ya ufyoko, keki ya nanilio. Kagomba nasikia kule Iringa hatari nyepesi nyepesi waambia tumezipata mpo. Ila dada ana moyo huyu. Haya aone kama kaja kujizalilisha. Kafika huko kafanya jambo la keki nini nini limemalizika, katoka pale bwana karudi kwa Mzanzibari, yeye tena kabaki kang'ang'a macho, ameyatoa macho kafundi saka kapoteza skrubu. Leo kisha anapanda za ndege zake ndege anaondoka. Kwa kweli kazi. Ngoja tukazifyokoe nyepesi nyepesi nyingine tuwaletee. Msisahau kusubscribe jamani. Mnaangalia clip zote za michambo. Msisahau kusubscribe please. Kisha mnaweza mkaenda TikTok. Twendeni na TikTok Madam Mipasho hivyo hivyo Gift Igilo. Basi unaambiwa ngoja nikazifyokoe nyingine huko niwaletee.